E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Rayvanny, Rayvanny, eh? Wanamuita nani huyo? Rayvanny Vanny Boy. Yeah. Tuko na Hamisa Mobetto pamoja na Rayvanny. Hapa naona bwana kwa mara ya kwanza na nimeona bwana video pamoja kati ya Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto. Inavyoonekana Rayvanny ni mtu ambaye kidogo yuko busy sana na mambo yake, si mtu wa kukaa kaa karibu sana na mashemeji zake, wanawake ambao ni mabibi mama wa Diamond Platnumz. Hata Zanzibar Swede tumeweza kuona Rayvanny kavaibika naye baada tu ya kuwa amepewa mwaliko wa kwenda kule London na nini basi. Baada ya pale kila mmoja na shika 50 zake. Harmonize pia the same, si mtu wa kusogea karibu sana na mabibi mama wa Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye anakaa nao mbali sana, licha ya Harmonize kudai kwamba kuna kipindi ambapo Zanzibar Swede alikuwa analazimisha mpaka wachukue picha pamoja, lakini Harmonize akawa anakataa, anasema hapana, nitaleta chokochoko kwa brother, nitaonekana kama ni mtu ambaye labda nataka nianze sasa kutembea na mabibi mama wake, labda kumvunjia heshima na nini, kipindi ambapo Harmonize ameweza kutoka kule kwa Diamond Platnumz. Anasema alikutana South Africa na Zanzibar Swedi, na Zari akawa anang'ang'ania wapige picha, lakini Harmonize akawa anakataa, si kwa ubaya, ila alikuwa hataki skendo chafu ziweze kutokea. Akasema Tanasha Donna Oketch anamtafuta kila siku afanye kolabo, lakini anamwambia tulia kwanza, muda bado, itaonekana labda anatafuta chokochoko kwa Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto pia wanaongea na nini, na of course Harmonize anamkubali sana pia Hamisa Mobetto, na Hamisa pia anamkubali Harmonize. Ndio maana hata Hamisa kipindi alienda Dubai aliweza kwenda klabu akakuta ngoma ya Harmonize Single Again inapigwa na akaweza kuchukua video akivaibika nayo. Harmonize pia akaiposti. Kwao ni watu ambao kidogo yani hawachukiani lakini hawataki kuwa karibu kutokana na kuepuka chokochoko kwa Diamond Platnumz, au sio? Kwa Rayvanny ameweza kuonekana na Hamisa Mobetto kwa mara ya kwanza, na of course alikuwa akicheza hapo akivaibika na nini safi. Na Hamisa pia ameweza kuposti picha pamoja na videos kwenye akaunti yake ya Instagram, kwenye story kule utakuta video Hamisa ameweza kuziposti kule akiwa na Rayvanny, wanafurahi na nini, mambo safi, mambo bulbul. Hapa bwana wakaja akasema kwamba jamani, hebu ngojeni kwanza jamani, wameanza lini mazoea hawa watu? Anasema tafadhalini jamani, hebu naombeni mniambie wameanza lini mazoea hawa watu. Ya watu ni kama vile pia wao wanashangaa kama ambavyo mimi nimeshangaa kwamba kumbe hawa watu bwana kidogo wanavaibikaga tu, hawachukiani, hawafanyi nini, unajua zile. Yaani kule tu kuepuka chokochoko, kwa sababu Rayvanny akaonekana labda yuko karibu sana na Hamisa, watu wakaanza kuhusisha bwana Rayvanny sasa hivi anatoka na Hamisa, mwisho wa siku bwana itamkwaza Diamond Platnumz, au sio? Huyu akaja akasema siku nyingi tu wanajuana, we naye hujuagi hata watu wa kwamba hata wewe kwamba we naye hujuagi watu aisee. Mwingine pia akaja akasema wewe unaenda wapi? Hebu rudi kwanza mara moja tumalizie umbea. Kwa sababu kwamba kabla hujarudi nimeiona hiyo shape leo vizuri jamani. Uturuki wanaharibu sana siku hizi, hawafanyi kabisa shape za watu kuwa nzuri. Kwamba bwana shape ya Hamisa Mobetto imeonekana vizuri kwa mara nyingine. Huyu hapa anasema nimeiona vizuri kwa mara ya kwanza jamani. Naona kama Uturuki wameiharibu sana shape ya Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba anamtafutia side chick mwingine. Ya, kuna yo, okay. Kuna hii story pia ilikuwa ni ya kitambo kidogo. Story ya nane huyo mtoto wa Kajala Masanja Paula kukutanishwa na Rayvanny, aliyewakutanisha alikuwa ni Hamisa Mobetto. Yeah, of course nimekumbuka tena hiyo. Lakini pia mkumbuke kwamba Faima ni rafiki wa Hamisa Mobetto. Faima ni rafiki sana wa Hamisa Mobetto, wanavaliana, wanasapotiana kwenye biashara. Kwa hiyo sidhani kama kuna chochote kinaweza kikatafasiriwa vibaya. Kwa sababu Faima pia anamkubali Hamisa na ni marafiki hawa. Kwa hiyo maana yake hata Faima huko alipo moyo wake haudundi, kwa sababu anajua Rayvanny yuko na rafiki yangu. Lakini pia tunakumbuka Kajala Masanja aliweza kumtupia kweli lawama Hamisa Mobetto kwamba alienda kumchukua Paula akampeleka kwa Rayvanny. Ndipo hapo hapo tukaanza kuona Paula ana date na Rayvanny. So mtu ambaye aliwakutanisha mara ya kwanza ilikuwa ni Hamisa Mobetto. Japo Hamisa alikataa akasema hapana jamani, mimi sijawahi kumkutanisha Hamisa, sijawahi kumkutanisha Rayvanny pamoja na Paula. Lakini Kajala alisema hapana, ulikuja kwangu mara saa 11 ukamchukua mtoto wangu na dai umpeleke mara mwende mkatoka out sijui dina na nini. Ilikuwa ni lunch sijui saa 9 kwamba watoke waende lunch, mwisho wa siku ndio hivyo mambo yakageuka. So kuanzia pale nadhani pia hata urafiki wa Kajala Masanja pamoja na Hamisa Mobetto uliisha kabisa. Kila mmoja akafuata hamsini zake kutokana na Kajala Masanja yani Hamisa asija kazidi kuonekana mbaya kwa Kajala. Lakini pia labda Hamisa alichukia Kajala kuonekana anamsingizia kitu kama hicho kwa sababu Hamisa alikataa. Sawa. Mwingine pia akaja akasema kwa kweli hii ngeni jamani, wamejuana lini hawa? So watu nadhani wameshaisahau hiyo ya Hamisa kumkutanisha Rayvanny na Paula. Wameshaisahau kabisa. Mwenyewe nilikuwa nimeshaisahau kabisa. Nikawa najua hawa watu bwana mazoea haya wameanza lini, lakini walikuwa wapo close, lakini ndio hivyo walikuwa labda hawajawahi kupost ma video kama haya kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto pia akaweza kuposti hizi video akiwa na Rayvanny. Unaona bwana, na hapa naona mpiga picha wake, naona alikuwa anajitahidi kweli kweli kupiga picha mbalimbali. So yeah, ndio hivyo. Bwana wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.